Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Siku chache tangu kuuawa kwa Hamza na polisi Agosti 25, 2021 baada ya Hamza Mohamed kuwaua kwa risasi askari watatu na mlinzi mmoja wa kampuni binafsi ya ulinzi jirani na ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai DCI Camilius Wambura amezungumza hii leo mkoani Mwanza na kusema uchunguzi uliofanywa na polisi umebaini ya kwamba Hamza Mohamed alikuwa ni gaidi wa kujitoa muhanga. Lakini pia DCI amezungumzia kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni zikidai kwamba Hamza aliwashambulia askari hao kwa sababu walimdhulumu madini yake. Wambura amekanusha taarifa hizo na kusema uchunguzi umebaini Hamza hakuwa na madini wala fedha katika mazingira yale ambayo tukio lilitokea. DCI Wambura anasema Hamza hakuwa na madini wala pesa na hakuwa na nafasi yote ya kumiliki madini wala pesa. Mbali ya kwamba watu wengi wameongea kwamba alikuwa anamiliki migodi ya madini kule Chunya na maeneo ya Makongolosi, lakini DCI anasema uchunguzi umebaini hali hiyo ya maisha ilikwisha simama kwa muda mrefu na kusisitiza kwamba Hamza alikuwa ni miongoni mwa magaidi walioamua kuifia dini.
Kuna watu wamesema Hamza Mohamed alikuwa ni mfanyabiashara wa madini ambaye alikuwa anakwenda kuuza madini yake kule Masaki, na kwamba polisi walimnyang'anya madini yale ndio akaamua kufanya hivyo. La hasha. Tumechunguza kwa kina mambo yote yaliyokuwa raised na jamii, lakini yale yote ambayo yanamhusu Hamza. Hamza hakuwa na madini wala hakuwa na pesa, na hakuwa katika nafasi yoyote ya kumiliki madini wala pesa. Mbali ya kwamba watu wengi wameongea kwamba Hamza alikuwa anamiliki migodi ya madini kule Chunya na maeneo ya Makongolosi, lakini uchunguzi wetu umebaini hali hiyo ya maisha ilikwisha simama muda mrefu na hakuwa katika kitu hicho, na Hamza alikuwa katika nafasi ya wale magaidi wanaoamua kuifia dini kama ambavyo wanaamini.